So he will preach just for 10 minutes. How many of you are ready to hear this young man?
Wangapi mpo tayari kumsikiliza huyu kijana?
Leo ni Jumapili ya mwisho ya mwaka, huna mahali pa kwenda. Amen. Tutulie kwenye uwepo wa Bwana.
This is the last Sunday of the year. You just relax in the presence.
He will challenge you.
Atakutia changamoto.
And my daughter also did very well today.
Na pia mtoto wangu naye alifanya vizuri leo.
She opened the service as a preacher. She'll be a preacher, but please get your degrees first.
Atakuwa mhubiri lakini upate degree zako kwanza.
At least you get your master's or PhD, then you come to preach here.
Upate kwanza masters ndio uje uhubiri.
And you study first, okay?
Na wewe usome kwanza.
The preaching will do it, me and your father will do it until you grow up. Okay? Amen. Train the child in the way that they should go.
Wafundishe watoto kwa njia ambazo watakuwa nazo.
Even when they grow up, they will never depart from it.
Hata watakapokuwa hawataziacha.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Jehova. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, Bwana wa mabwana, Bwana. Oh, Alpha na Omega, umetukuka. Wewe ni, you are the Lord of Lords. There is none like you, Jehovah. Amen. Amen. So, ladies and gentlemen, you may have your seat.
Mabibi na mabwana, naweza
Let us welcome Mr. Are you Mr.? Oh, yeah. Mr. Don, eh?
mkaribishe sasa Bwana Don.
To give us a small presentation.
Are used and are made fruitful.
Kusudi ndipo sehemu ambayo baraka zako zipo.
So when someone is in his purpose, is doing his purpose,
Kama mtu anafanya kusudi lake,
his talent or gift or blessing is used,
zawadi yake au kipaji chake
and it's used and it's multiplied and its fruits are given.
kinatumika na kinaongezeka na matunda yake yanaonekana.
So most of people don't know their purpose.
Watu wengi hawajui kusudi lao.
Most of the times they're doing jobs that they're not supposed to be doing.
Saa nyingine wanafanya kazi ambazo hawakutakiwa wafanye.
One of the signs that show that you're not doing the right thing that you're supposed to do
Moja ya dalili za kuonyesha kwamba kile unachokifanya sio sahihi, sio kusudi lako,
is that the fruits that you get are not the ones that are not enough, they don't satisfy you. They're not the ones that you want. It's not something that you expected.
kwamba matunda au matokeo ya ile kazi unayoifanya sio sawasawa na kile ulichotegemea.
So most of people ask, how do I know my purpose or gift or talent?
Sasa watu wengi wanajiuliza, nitajuaje kusudi langu au kipawa changu?
To know your purpose, you have to ask the one who created you.
Kujua kusudi lako lazima umuulize yule aliyekuumba.
So if you look at any product or anything that's made,
Kama ukiona tunda lolote au bidhaa yoyote iliyofanyika
inaelezwa, it's explained by the one who created it.
inaelezewa na yule aliyeitengeneza,
Because he's the one who created it and he knows why he created it.
ni kwa sababu anajua ni kwa nini alikiumba au alitengeneza ile bidhaa.
And And He created it for what reason? He created it why? For what people, why should people use it?
Kwamba kwa nini watu waitumie hiyo bidhaa na sababu zipi za kuitengeneza hiyo bidhaa.
So when you ask God to tell you what your purpose is,
Kwa unamwomba Mungu akwambie kusudi lako ni lipi.
He'll tell you your purpose, your gift or your talent.
Atakwambia kusudi aliyokuumbia, kipawa chako au zawadi aliyokupa.
Because He's the one who knows. There's a verse that says, He knew you before you were born, before you were even created. He's the one who knew you.
Na kama alivyosema katika neno lake kwamba alikujua hata kabla haujaumbwa, kabla hujazaliwa.
So if you see that you have a job and it's not being fruitful, it's not helping you, you've done it for a long time, you don't see that what you don't get what you expected from the job that you're doing.
Kwamba ukiona kazi unaoifanya au kitu unachokifanya akileti matokeo au matunda ya kile ulichotegemea,
It's not the right thing for you.
sio kitu sahihi kwa ajili yako.
But I don't want to tell you that your right purpose, when the right thing, if you do the right thing, it's going to be easy.
Na sikwambii kwamba unapofanya kitu chochote kwamba itakuwa rahisi au kufanya kusudi lako itakuwa rahisi.
It won't be easy because the devil will try to stop you from doing the right thing.
Haitakuwa rahisi kwa sababu shetani atakuwa akikuzuia kufanya, kwa sababu kile ni kitu sahihi.
Because he knows that that's the right thing you're doing, he will try to tell you, this is not right, this is too hard for you. You should give up and go. You should try something else. But keep on going.
Kwa sababu kile kitu unachokifanya ni sahihi, atakuwa akikukatisha tamaa, kukwambia kwamba huwezi ukafanya hiki, lakini wewe endelea kufanya.
It's like, there's that saying, the harder it gets, the harder you should also get.
Hakuna msemo unasema kwamba ikiwa ngumu na wewe uwe mgumu zaidi.
The Bible also tells us about purpose.
Biblia pia inatueleza kuhusu kusudi.
If you look at every character in the Bible,
Ukimwangalia kila mmoja ambaye ametumiwa kwenye Biblia,
God gives them something to do.
Mungu alikuwa akimpatia kitu cha kufanya.
And every time that God gives them something to do, it's based on their talent, based on their gift, based on what they do.
Na mara nyingi Mungu alikuwa akiwapa kitu cha kufanya, kilikuwa kinaegemea kwa kipawa chao au nguvu walionao kufanya kile kitu.
If you look at Noah, he was told to build the ark. That means he was a good engineer or architect. If he was living at our times, he would have been an amazing architect or an engineer.
Ukimwangalia kama Nuhu, alipewa kazi ya kujenga ile safina na Mungu kwa sababu alikuwa ni injinia mtaalamu. Kama angekuwepo kwa wakati kama wetu huu, angekuwa ni mtaalamu wa hatari sana wa majengo.
Or if you look at someone like David,
Ukimwangalia pia mtu kama Daudi,
he was a very amazing soldier.
alikuwa ni mwanajeshi imara mzuri.
He was able to kill 200 Philistines only by himself.
Alikuwa akiweza kuua Wafilisti 200 peke yake.
He was able to kill Goliath only when he was 12.
Aliweza kumuua Goliati kwa jiwe moja.
So you see, the Bible also shows us God uses people by their talents and their gift and their purpose here on earth.
Pia Biblia inatuonyesha sasa kwamba Mungu anawatumia watu kulingana na vipaji vyao na kusudi alilowaumbia.
So use your time to ask God for Him to give you something to do.
Kwa hiyo tumia muda wako kumuuliza Mungu akupe kitu cha kufanya,
Because He will give you something that He knows it will help you make your blessings more stronger, making your gift more stronger, making you to use your talents, making it fruitful, making it even more stronger than it was.
kwa sababu atakupa kitu ambacho kinakuzalishia matunda zaidi na kitakupa uimara zaidi.
But right now we have education, and that's what education does for our talents or gifts or purpose. It helps them grow.
Lakini kwa dunia ya sasa tunayo elimu ambayo inatusaidia katika vipawa vyetu na kusudi ambalo Mungu ametupa.
That's why yesterday when my dad was preaching, he said, that's why my dad said that the best architect in the world is 84.
Ndio maana jana baba yangu alipokuwa akihubiri kwenye semina hapa akasema mchoraji au msanifu mzuri wa majengo duniani ana miaka 84.
He said he used to drive trucks to bring the tools for construction.
Alisema kazi ya kwanza aliyoanza nayo huyu mtaalamu duniani, alianza kwa kuendesha lori ambayo ilikuwa ikipeleka vifaa vya ujenzi.
Alipoona, when he saw he was able to build buildings, he went back to school first because he knew school was going to help his talent and gift.
Yeah.
He could have started doing it, but he agreed, let me go back to university and start all over. So when he finished, he became the best architect in the world.
Alipoona sasa kwamba anataka au anapenda ajenge, akaamua kwenda shule kwanza ili asome, ili awe mjenzi mzuri, na hiyo elimu ikamsaidia kwa kusudi ambalo Mungu alimuumbia.
So right now, he's the best architect in the world.
Kwa hiyo kwa sasa ndiye msanifu bora duniani wa majengo.
But he used his education, even though the first time he didn't use it nicely.
Lakini alitumia elimu kwanza.
So use the things that you're given to help your talent grow and use it wisely so that you don't waste your time.
Tumia vitu ambavyo Mungu amekupa ili kwamba viweze kuipa nguvu kusudi lako ambalo ulionalo. Usicheze cheze kule.
And another thing is, well, as I said in the beginning, the definition of purpose.
Na kitu kingine, kama nilivyosema mwanzoni, tafsiri ya kusudi.
Purpose is like the field that you're standing on.
Kusudi ni kile kitu unachosimamia
Kama uwanja.
Yes. Both spiritually and also physically.
kwa vyote, kiroho na kimwili.
Because if you go physically, if you have the talent of football, your field is what is at the field of grass. That's your field.
Kama ukiwa ni mcheza mpira, uwanja wako ni ule uwanja ambao una majani.
Mwanamuziki, musician is a stage like here.
Kwa mwanamuziki ni stage kama hii.
Construction, his field is on the sand, on the rocks, and so building and building.
Kwa ujenzi,
That's his field.
uwanja wake ni mawe, mchanga.
That's his field. So that's where he uses his talent and gifts more than any other place.
Hapo ndipo anapotumia kipawa chake kwa sehemu nyingine yoyote.
So ask God for him to tell you what your purpose is.
Kwa hiyo muombe Mungu ili ujue kusudi.
The only reason why you're still alive is because God blessed you to still be alive, because you still have something to do.
Kwa sababu ya wewe kuwepo hai sasa, kwa sababu Mungu ana kitu anataka ufanye.
Hallelujah.
If you waste your time, you will die without doing anything great here on earth.
Ukisubiri muda wako utakaa hapo, utakufa bila kufanya kitu chochote kile.
Let's say if Michael Jackson would have worked in a store, kwenye duka, would he have been big and famous like how he is?
Kama Michael Jackson angebakia tu kwenye maduka asingekuwa maarufu kama alivyo sasa.
Angekuwa muuza duka.
Ndio muuza duka, and no one would have known him. But now a lot of people know him because he used his talent of singing.
Lakini sasa hivi watu wengi wanamjua, alitumia kipawa chake cha uimbaji.
And as my dad said, the same thing as he said, I don't think there's anyone that's 84 here.
Na kama babangu alivyosema jana, na sidhani kama hapo kuna mtu ambaye ana miaka 80.
So if you're still younger than 84, you have the time to do something because you still have the time to use your talents.
Kwa hiyo kama bado hujafikisha miaka 84, lazima utumie muda wako vizuri ili uweze kufikia hatima yako.
Amen.
And you might think, what if the person that made the cure of malaria did not study biology? What if he didn't do it? It means many people would have died of malaria because he didn't do it, but he did what he's supposed to do. He did his purpose. That's why there's a cure of malaria. That's why many people don't die from malaria now, because he is the one who sat in his laboratory and studied about malaria and made the cure, because that's his purpose.
And now if he died, people still know him for what he did. So before you die, make sure you leave something here on earth for people to remember you.
Wow. Wow. Hebu fikiria mtu ambaye aliyetengeneza dawa ya malaria, kama asingesoma biolojia, asingekaa na kufikiria kuhusu dawa ya malaria, sasa watu wengi wangekuwa wamekufa na malaria.
So do something. Make sure people can remember you. Make sure you don't die before you have done something great here on earth. That's why you're here.
Kwa hakikisha kwamba unafanya kitu ambacho kitatimiza kusudi lako, usife kabla hujafikia kusudi lako.
And the last thing is that
Na kitu cha mwisho ni hiki,
you are all made special. You're all made special.
nyote nyinyi ni maalum.
There is no problem if you like someone, what someone does.
Haina tatizo ukiwa unapenda kitu anachofanya mtu,
But you shouldn't copy what someone else has done.
lakini usikopi kile ambacho mtu mwingine amefanya.
That's why that person was there.
Na ndio maana huyo mtu aliumbwa yuko hivyo,
Because he was made to do that thing.
kwa sababu aliumbwa kufanya hicho kitu.
It's like if someone sings the song of Michael Jackson,
Kama mtu akiimba wimbo wa Michael Jackson,
he will not be as rich as Michael Jackson because that's not his song. He has copied.
hata kuwa halisi kama Michael Jackson, kwa sababu sio wimbo wake,
He can't be the same as him. You have to do something original, something different.
hawezi akawa yule halisi kama Michael Jackson.
You can have a role model, but you cannot copy what he has done because you're not him. That's him. That's what he did. That's what he did. You are you. Be yourself.
Unaweza ukawa na mtu ambaye unayemuiga role model wako.
That's why we have different musicians. That's why we have different people. That's why we make difference. So do something original. Do something different. Do not copy. Make you're made different. If you're made different, you can also make something different.
Fanya kitu cha tofauti, usifanye kitu kile kile ambacho kinafanywa na watu wale wale.
Hamna fundi mitambo huko juu.
Kama betri.
So use the time you have wisely. If you're still breathing right now, you still have something to do.
Kwa kama bado uko hai sasa, lazima una kitu cha kufanya.
Because your life is like a clock and it's waiting for it to hit the timer where it's done. And that time is when you're dead, and that's the time you've already done everything you're supposed to do.
Maisha yako yapo katika wakati, itafikia wakati utagota, ambapo ndio itakuwa mwisho wa maisha yako, hautaweza kufanya kitu chochote.
So use your time wisely
Kwa tumia muda wako kwa hekima,
and use your talent wisely.
na tumia kipawa chako kwa hekima.
Thank you.
Asante.
I welcome my parents. Also, parents are supposed,
Pia kwa wazazi,
you're supposed to look at your children.
mnatakiwa muangalie watoto wenu.
Many parents are good at something. Many parents have their own talents.
Wazazi wengi wana vipawa vyao wenyewe
And they want their children to be the same.
na wanataka wazazi wao, watoto wao wawe hivyo hivyo kama wao.
But that's not right.
Hicho sio sahihi.
Because you are not your son. Your son is someone else.
Wewe sio mtoto wako, mtoto wako ni mtu mwingine.
He did come from you, but you can help him raise his own talents.
Unaweza ukamsaidia kuinua kipawa chake mwenyewe.
You should take time to watch your children and see what they do most, what they like doing, what they're good at,
Yes. Unaweza ukawaangalia watoto wako kipi wanachokifanya zaidi, kipi wanakipenda zaidi,
and help them become better at it.
na uweze kuwasaidia wawe bora katika hicho.
Thank you.
Asante.